E bwana, kama kawaida tuko Manzitiswe ambao leo kuna tukio kubwa ambalo litafanyika hapa linaitwa Tokomeza Utoro kwa ajili ya wanafunzi kuhamasisha kupenda michezo. Baada ya kusubiri baada ya michezo, basi wao watakuwa wanasoma na kusubiri muda wa michezo. Leo tuko Manzitiswe na hapa ndipo ambapo eneo litatumika kwenye vitu vyote vitakavyofanyika siku ya leo, yani nikizungumzia burudani, na niko na mwalimu wa michezo. Habari ya asubuhi.
Salama, inakuwaje?
E bana, safi kabisa. Leo bwana, tumedondoka tena hapa Manzitiswe.
Yes.
Hebu tuambie kuna burudani zipi na zipi siku ya leo?
Burudani kwanza, kuna vipaji mbalimbali.
Okay.
Kuna vipaji vya kuimba, vya kucheza, lakini pia vipo vingi mpaka comedy zipo pia hapa.
Hapa.
Vijana wamejiandaa vizuri sana.
Okay.
Hakikisha hili jambo linaenda.
E bana, mwalimu amemaliza, vijana wamejiandaa vizuri kwa kuhakikisha hili jambo linaenda. Hawa wote unaoona ni wanafunzi wa hapa na tukio kubwa litafanyika hapa, kila kitu kitakuwa recorded. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Yusto Mwenda, tutakuwa live tutakapokuwa tunafanya matamasha hapa. Hadi baadaye, chao.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Kwanza nipende kwa kupongeza kwa kuja mahali hapa kwa kampeni hii ya Tokomeza Utoro. Nadhani kwa kweli wanafunzi wamejifunza kitu. Wanafunzi hapa mmejifunza kitu eh? Ndio. Wanafunzi safi. Safi. Wanafunzi safi. Safi. Mazintiswe oye! Mazintiswe oye! Hapa tuna wanafunzi wa Izia vile vile. Izia safi! Izia safi! Elimu oye! Asante sana. Kabla sijafungua, wanafunzi wa shule ya Mazintiswe wataniimbia wimbo wa shule, zeni tutafungua kampeni yetu ya Tokomeza Utoro. Haya wanafunzi, hapo hapo ulipo mtaimba wimbo wa shule. Haya, moja, mbili.
Wanafunzi wanaopenda shule ndo marafiki zangu, kwa sababu bila shule mimi nisingekuwa hapa. Nawaambieni hiyo, nimesoma mpaka pale aliposema sasa inabidi waanze kufundisha wengine. Upo hapo hapo, umeandika upendo nini? Upendo, ushirikiano, taaluma, kazi na usafi. Mwalimu, nikukaribishe sasa. Karibu mwalimu, uendelee na program. Majina yote tunayo, karibu sana.
Mambo vipi? Mambo vipi? Mko poa eh? Tumpigie makofi matatu. Mko poa? Hivyo basi kipekee nipende kuwakaribisha wananchi.
Kwa jina naitwa Nicholas Mwasumbi, ni mwalimu wa michezo katika shule ya msingi Manzitiswe. Tunafarijika kipekee kuona kampeni yetu ya Tokomeza Utoro ndani ya mkoa wetu wa Rukwa inavyotamaladi. Leo, siku ya leo nimetembelea katika shule ya Manzitiswe, tumejionea vipaji mbalimbali vya wanafunzi, lakini tumeshuhudia mwamko mzuri wa wazazi na pia na walimu. Na siku ya leo watu wengi sana wanafunzi walikuwepo siku ya shule siku ya leo na wameweza kufanya vizuri sana, na hii kampeni ikiendelea utoro utatokomezwa, kwa sababu kinachoonekana michezo imekosekana mashuleni, lakini hii hapa ndio inaenda kuondoa utoro mashuleni, kwa sababu watoro wanaweza wakaletwa mashuleni bila adhabu zozote tu kwa kutumia sanaa, michezo na utamaduni. Hili basi nimefarijika sana, na pia ombi langu kwa wanasumbawanga na mkoa wetu kwa Rukwa tuweze kuwafikia shule zingine ambazo wanahitaji hii huduma, na sisi tunaweza kwa pamoja tushirikiane. Na hii program nimpongeze sana DJ Yusto Mwenda akiwa ndo mkurugenzi wa hii kampeni, tunampongeza sana sana. Natumaini ili jambo litaleta heri na linaleta heri na mwanga umeonekana. Shout out, karibu sana Manzitiswe, karibu sana katika kampeni yetu ya Tokomeza Utoro. Shout out.
E bwana, kama ilivyo ada, leo limetokea tukio kubwa katika shule ya msingi Manzitiswe. Nashukuru jambo limeenda vizuri, kampeni yetu ya Tokomeza Utoro imefanyika vizuri, tumeona vipaji na tumeona vijana wenye changamoto mbalimbali, akiwepo kijana mmoja anaitwa John ambaye yeye pia ni mlemavu lakini anapenda michezo. Tutakuonyesha klipu kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo utaweza kuona na tutajua namna gani ya kusapoti. Hii ni kampeni ya shule zote nchini Tanzania. Tumeanza na mkoa wa Rukwa, Tokomeza Utoro.
Pindi mwanafunzi anapokuja shuleni kutazamia kwamba anataka acheze michezo, basi atakapokuwa darasani atakuwa anasubiri akiwa anaendelea kusoma. Hapo tutakuwa tumeokoa jahazi, tunamrudisha shuleni mtoto bila fimbo, yani kwa kutumia sanaa mtoto anafurahia kile anachokifanya. Nikiripoti kutoka shule ya msingi Manzitiswe, sehemu ambapo tukio limefanyika kubwa pasina mfano, chini ya mwalimu wa michezo Nicholas Mwasumbi. Mimi ni Yusto Mwenda wa chaneli ya Yusto Mwenda, lakini pia na kampuni yangu kubwa inaitwa DJ Yusto Entertainment. Asante.